Na mpenzi mtazamaji, basi naendelea kuleta karibu kabisa katika siku ya leo hapa katika viwanja hivi vya Don Bosco Upanga. Na ilikuwa ni misa ya makatekista wote Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na nipo naye hapa katibu wa makatekista Jimbo Kuu la Dar es Salaam, yeye atatujuza machache kuhusiana na siku ya leo. Katekista, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji kwanza wangependa kufahamu jina lako na ni wapi unafanya utume.
Ya jina langu naitwa Katekista Daniel Cyprian Mapunda.
Ndio.
Nafanya utume wangu katika parokia ya Marko Mwinjili Mji Mwema iliyopo Kigamboni.
Ndio.
Nahudumia parokiani na kigango cha Mji Mpya kiko karibu na Dar es Salaam Zoo.
Ndio.
Yeah.
Basi hongereni sana, na pengine siku ya leo mtazamaji wetu angependa kufahamu kwa nini kulikuwa na hii misa ya makatekista wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Dhumuni kubwa lilikuwa ni nini?
Hii misa ya leo lengo lake kubwa lilikuwa ni kwanza kuunganisha idara mbili. Tangu mwanzo tulikuwa na idara mbili ambazo zilikuwa zinaonekana kama tofauti. Yaani idara ya shule za sekondari ilikuwa inaitwa CRE, ilikuwa inajitegemea, na idara ya katekesi jimbo ilikuwa inajitegemea. Yani kulikuwa na kama wakurugenzi wawili. Father Michael Muya alikuwa ni mkurugenzi wa CRE na Father Beno Kikudu alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya katekesi jimbo kuu la Dar es Salaam. Na kila idara ilikuwa inafanya tofauti. Mchakato huu ndio umeweza kusababisha mpaka hii misa ya leo ikawepo. Vikao vya kuweza kuunganisha idara, kuwafanya makatekista na walimu wote wa CRE kuwa chini ya mwamvuli mmoja na kuweza kuongea lugha moja. Na katika hali hiyo ndipo baba aliweza kuona kwamba Mwashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi aliona kwamba siku ya tarehe 28 ingekuwa ni vema siku ya kuzindua hii kitu ambacho kinaitwa idara moja ya katekesi ambayo iwe chini ya mwamvuli mmoja, chini ya mkurugenzi mmoja na waratibu mbalimbali. Sasa tumepata mratibu wa idara ya katekesi ya CRE hapa, bado tunasubiri kupata mratibu atakayesaidia idara ya katekesi kwa nafasi ya jimbo. Sasa misa ilikuwa ni kupokea nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini baba pia alikuwa na neno la kuzungumza na makatekista wote jimbo la Dar es Salaam pamoja na walimu wa CRE.
Na ndio maana nilishangaa liturujia leo, nikasema mbona leo Pentecost ilishapita, mbona tuna liturujia ya Roho Mtakatifu? Kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya kupokea nguvu mpya ya Roho Mtakatifu.
Hiyo ndiyo lengo kubwa, kwa sababu baba ndiye aliyeandaa hiyo misa na yeye ndiye aliyependekeza tuandae misa ya aina gani. Akasema tuandae misa ya Roho Mtakatifu, yani Pentekoste, kwa sababu tumetumwa na sisi ni watu ambao tunatangaza Injili kwa mazingira mbalimbali katika maeneo tofauti, tunawafikia watu walioko mpaka ndani ya vyumba vyao, katekista anafika. Kwa hiyo pokeeni roho ile ambayo Baba Yesu Kristo aliwaambia mababa. Basi sisi kama makatekista, sehemu ya walimu na utume, sisi tulipokea nguvu hiyo na tunatumwa sasa kwenda kuifanya hiyo kazi, na tunatakiwa tuende tukaifanye kwa nguvu. Kama umemsikia katibu wa idara ya katekesi Father Liston Luko kasema kazi na iendelee. Kwa nini? Kama kuna shule zilikuwa zifanyi mitihani, sasa zifanye. Kama kuna shule zilikuwa zifundishwi, sasa zifundishwe, kwa sababu tumeungana, na nafikiri kwa nguvu hii tunaweza tukatoboa.
Na maoni yako kama katibu, muunganiko huu wa kuwa na idara moja sasa, maoni yako ni yapi, au unaonaje sasa hali itaendeleaje kutoka sasa?
Maoni yangu kwanza kabisa, nafikiri sasa kazi itaenda vizuri, kwa sababu kuna asilimia kubwa ya makatekista walikuwa wanafikiri ufundishaji wa dini shule za sekondari ni kazi ya watawa au kundi fulani. Lakini kwa muunganiko huu sasa mimi umenipa mwanga na nguvu kubwa, kwa sababu sasa wote tuna uwezo wa kufundisha shule za sekondari, wote tuna uwezo wa kufundisha shule za msingi, wote tuna uwezo wa kufundisha katekesi, wote tunaweza kufundisha komunio na kipaimara. Kwa hiyo maoni yangu sana kwa upande wa wazazi na kwa upande wa viongozi wengi wa halmashauri walei, kuwasapoti makatekista, kuwatuma makatekista. Hii kazi ya ufundishaji ni ngumu. Akiachiwa katekista peke yake parokiani ni kwa vyovyote vile tutafeli, lakini halmashauri walei, baba paroko, waamini, tukaunganisha nguvu ya kumsapoti na kumsindikiza katekista katika hii kazi, imani yetu itakuwa na idara ya katekesi maadili yatakuwa yako vizuri.
Na mpendwa mtazamaji, moja ya kitu ambacho mimi na wewe tunaweza tukakumbuka ni kuhusiana na makatekista walipotufundisha angali tupo mafundisho. Sasa leo hebu ngoja nijaribu, wakati anatuuliza yale maswali nikimuuliza na leo yeye atanijibu. Katekista, nina swali moja tu la mwisho kabisa. Kuna tofauti gani kati ya katekesi, katekista na katekisimu? Kwa kifupi tu.
Katekesi ni neno ambalo linatoka kwenye neno ya Kilatini fundisha. Katekista ni mtu anayefundisha kwa sauti. Katekisimu ni kitabu maalum cha mafundisho ya Kanisa Katoliki.
Asante sana, utamsahihisha kama amepatia au la. Mimi sina jingine, kwa heri.